Kazi kubwa mlioifanya kwa kumtafuta mtu ambaye anayeweza kuiendesha vizuri kata yetu ya Kabukundani. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, tumefanya uchaguzi kwa usalama salimini. Mimi tu sina la zaidi, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu wajumbe wote walioitika hapa. Kura yangu ni kubwa sana, ni 0.0.0. Kwa hiyo kuweni na amani. Wajumbe, kuweni na amani sana. Mimi ni mwanachama Chama cha Mapinduzi ambaye nimekamilika. Nawashukuru sana wajumbe.
Kilua. Kilua.
Ndugu wajumbe, mimi niseme nashukuru sana, na mimi pia ni mwanachama Chama cha Mapinduzi, niko vizuri kabisa. Asanteni sana.
Ilala. Ilala.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wajumbe wa mkutano mkuu wa kata yetu ya Kabukundani, nichukue fursa hii kumshukuruni sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya hivi leo. Ni shukrani yangu kwamba demokrasia imefanya kazi sana. Lazima awepo mshindi na anayeshindwa, na asiyekubali kushindwa. Ndugu zangu, mimi nimpongeze mwenzetu ambaye demokrasia imefanya kazi, amepata kura nyingi, basi tumuunge mkono kwa pamoja. Moja, kuitoa Kabuku hapa ilipo. Ndugu zangu, tunazo changamoto nyingi sana, nazifahamu, niliziishi na nyingine nilizifanya. Sasa ndugu yetu naamini atazifanya zilizobakia vizuri, tufike mahala ambapo kata yetu inataka kufika. Asanteni sana ndugu zangu.
Tanzania mpya, CCM mpya. Kwanza, awali ya yote, napenda kuwashukuru wote wajumbe mliofika katika mchakato wetu huu wa kutafuta mgombea ambaye ataendelea kutetea Chama cha Mapinduzi katika kata yetu. Jambo muhimu, tunatakiwa sasa mchakato wote ukiisha na jina hilo likirudi, sasa tuungane naye huyu bwana mkubwa aliyepata kura nyingi, ndugu yangu Pendeza, mtoto wangu huyu. Basi sasa tuangalie kwamba Chama cha Mapinduzi kinakwenda kushinda katika tarehe ngapi hiyo? Tarehe 28 mwezi wa 10 2020. Neno ni moja tu, CCM mbele, ushindi, ushindi ni wetu. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Simba.
CCM oye! Jamani, mimi nashukuru kwa kutimiza wajibu wenu, kwa sababu hii ni demokrasia kama inavyosema chama chetu kwamba kila mwanachama ana haki ya kugombea na ana haki ya kuchagua mgombea yote yule anayemkubali. Mimi niseme kwamba nashukuru sana, pia niwapongeze wajumbe kwa kuacha shughuli zao kwa siku ya leo na kuja kutimiza hili. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana, asante sana.
Wajumbe safi. Mimi nasema kwamba chaguo letu ndio maisha yetu. Mmeangalia mkaona kwamba maisha yetu yaende kwa ndugu yetu Bwana Pendeza, ayasimamie maisha yetu yeye kwa miaka 5 kama endapo jina litarudi. Maana tumeambiwa kwamba anayetangulia siye mshindi, anaweza akawa mshindi wa 4 au wa 5 akawa wa kwanza. Tunasema kwamba hii demokrasi mmefanya vizuri kwa kuchagua mlichokichagua. Nasema kwamba hivi sisi wote ni wamoja, watoto wa baba mmoja, tunagombea nyumba moja, lakini lengo huko mbele ni maisha ambayo yanatubidi sasa tuyasubirie baada ya hapo. Asanteni sana kwa hilo.
CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na meza kuu, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa kata. Awali ya yote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kumaliza zoezi letu hili la mchakato wa kura za maoni kwa salama. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana kwa kuacha shughuli zenu na kuja kutimiza jukumu hili la chama chetu. Niseme kwa kura mlizonipa sina cha kuwalipa na sina cha kuambia. Tumuombe Mwenyezi Mungu, mmenipa deni, endapo nitakuwa mimi nitajitahidi kuhakikisha deni hili nalitimiza, sababu kura mlizonipa ni deni kubwa. Na mimi niwaahidi, na kiahidi chama changu, na ahidi wanachama wenzangu na viongozi wenzangu na wananchi kwamba nitahakikisha kama ambavyo nimefanya, nimejitoa kwa chama changu na kata yangu, nitaongeza spidi endapo nitapendekezwa na vikao vya juu kuhakikisha kata yetu inakwenda mbele zaidi, lakini kuhakikisha chama chetu kwenye kata ya Kabukundani kinakuwa cha mfano. Lazima tuhakikishe chama kinasimama imara ili serikali zetu ziweze kufanya kazi vizuri. Naamini hayo nayaweza tukishirikiana na nyinyi. Kwa hiyo niseme nawashukuruni sana, nisiseme maneno mengi kwa sababu kura mlizonipa zinanifanya nishindwe kuongea. Sikutegemea kwa mchakato ulivyokuwa wa mwaka huu, kwa ngazi zote ambazo nimeziona, nimeangalia vyombo vya habari, uchaguzi wa mwaka huu umekuwa wa kihistoria na kata ya Kabukundani halikadhalika. Wagombea wenzangu walikuwa hawani, yaani wananilaza macho. Lazima niseme ukweli. Taarifa zinaenda jamani. Wagombea wenzangu kwa sababu nao wako vizuri kutoka kwenye chama chetu walikuwa wakinilaza macho, lazima nikiri hilo. Kama mimi ambavyo na mimi niliwalaza macho. Lakini niseme pia niwashukuru wagombea wenzangu. Tunatengeneza chama chetu. Katika michakato hii hatuwezi kushinda wawili au kushinda watatu. Lazima miongoni mwetu apatikane mmoja. Kwa mimi niseme katika kutafuta kura hizi tumekuwa na maneno mengi miongoni mwetu. Mimi niombe sasa tuseme Chama cha Mapinduzi kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa sababu tumegombea kwa maslahi ya chama chetu, sio kwa maslahi ya mtu fulani, kwa maslahi ya chama chetu, ili serikali ya Chama cha Mapinduzi iendelee kushika dola. Kwa hiyo niombe tushirikiane, na hata baada ya uchaguzi yale mawazo mazuri ambayo tulikuwa nayo kwa mwenzetu ambaye jina lake ndio litakuwa limependekezwa, tumuunge mkono, tuache makando kando mengine. Ndugu zangu wajumbe, nawashukuruni sana. Naomba tukitetee chama chetu kwa hali na mali. Asanteni sana.
CCM oye! CCM oye! Wajumbe safi! Ndugu zangu wajumbe wa mkutano huu, kwanza nimeshukuru sana kwa kazi yenu kubwa mlioifanya, lakini pia nimipongeze kwa kuacha shughuli zenu. Nina imani wengine wametoka asubuhi asubuhi sana wakisubiri usafiri, lakini kwa ajili ya kumalizia zoezi zima. Lakini nimeshukuru na nimipongeze kwa kuwa mmeshamaliza kazi. Mmeona tumewahi mapema, tumefanya shughuli yetu mapema, tumemaliza mapema. Lakini bado ni waase wagombea wenzangu, maana hata mimi ni mgombea, wagombea wenzangu kuwa jamani, hapa tunachojenga nyumba yetu ni moja. Hizi fito tulikuwa tunazigombea kwa maana mimi niweze kuona kwamba na mimi naweza nikaimalizia, lakini hapa sasa huyo atakayerudishwa, ninaomba sana yule ambaye atarudishwa, wote sisi tuliogombea nafasi hii tuwe mstari wa mbele katika kuwaongoza wanachama hawa walioko mbele yetu hapa katika kupiga kampeni nzuri kwa kuhakikisha tunakiweka mbele Chama cha Mapinduzi. Huyu sasa atakuwa yeye ni mwakilishi wetu wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM mbele! CCM juu! Ndugu zangu, Naomba niishie hapo, nimkaribishe mwenyekiti ama katibu kama atakuwa na matangazo ili atufungie kikao. Lakini kikishafungwa kikao, watu wanaenda sijui kwa matawi, katibu wataenda kwa matawi, katibu atatoa maelekezo, wanaenda kupata chakula. Lakini ukishapata chakula unakaa hapo nje unasubiri utaratibu wa usafiri. Tusitawanyike. Tutakapotawanyika ina maana tunaweza tukaachwa na hizo ruti zetu, si ndio jamani? Tukimaliza tu kula chakula unaenda kukaa pale nje unasubiri kusomewa ruti yako. CCM oye! Karibu katibu.
Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima ni kuombe sasa utufungie mkutano huu, alafu tutaita tawi hadi tawi tupate riziki, alafu ndio tutawanyike. Karibu sana mwenyekiti.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kulisimamia swala hili ambalo sehemu zingine unaambiwa ni shida, lakini vile vile niwashukuru wagombea wote kwa ujumla kwa busara ambazo wameonyesha, lakini vile vile niwashukuru wajumbe mliokusanyika kwa ajili ya kupiga kura kwa busara ambazo mmeonyesha. Lakini niwaambie wapinzani huko waliko sasa, waliofikiri kwamba tumetawanyika, wajue kwamba tuko kitu kimoja. Kwa hali hii ushindi wa CCM sasa uko wazi. Ndugu zangu mabalozi, bahati nzuri mabalozi mmeshirikishwa. Leo ni siku ya ninyi ambayo mweza mkajitambua ya kuwa sisi ndani ya Chama cha Mapinduzi ndio nyeti zaidi. Mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi cha kutafuta ushindi wa CCM uko kwa balozi kwa wanachama wake 30. Kampeni manager mkuu kwa kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi uko kwa balozi na watu wake 30. Kwa hiyo tawi lenye mabalozi 10 tayari wapiga kampeni wa CCM wako 300. Kwa hiyo itakuwa ni shida kama CCM inaweza ikashindwa. Kijiji chenye mabalozi 10 wapiga kampeni wako 300, makampeni manager wako 10. Kwa hiyo kuna mikutano muhimu, vikao muhimu vya mabalozi kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya Chama cha Mapinduzi kushinda bila kikwazo. Ndugu zangu, niwashukuru tena kwa haya machache. Niseme sasa kikao chetu kimefungwa.